Mmunga ML TV.
Wow. Wow.
Aya, asante sana watazamaji wetu wa Mmunga ML TV. Leo tuko kwenye kipindi chetu cha uvuvi na tunakwenda kutembelewa na mgeni wetu kwenye studio yetu, na mwenyewe atakwenda kujitambulisha anaitwa nani na ana kazi gani kwenye cheo chake mwenyewe. Karibu ndugu.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Rama wa Rama. Mimi ni mkaaji wa hapa Yungu. Mimi ndo mwenyekiti wa kivuvi cha nyavu hizi za kawaida, sio ikipe za filema, wavu hizi za kukokota na mikono.
Wavu za kukokota na mkono, ina maana kuna aina za nyavu ambazo zinakuwa kwenye ziwa Tanganyika.
Ndiyo, zina aina mbili. Kuna aina ya area up na aina hii ya kawaida ya huku chini.
Watazamaji wetu, nafikiri mshamtambua na mnamjua ni mtu wa aina gani na ana kazi gani kwenye uvuvi. Tutahitaji tujue magumu gani ambayo yanawasumbua sana kama wavuvi kwenye ziwa Tanganyika.
Kuhusu ngambo ya serikali, ingawaje hujajiuliza, naweza shukuru sana serikali yetu inatusikiliza sisi wavuvi, kwa sababu kulikuweko na mpango wa kwamba ziwa lifungwe, lakini kufuatana na malalamiko serikali ilikwenda kutusikiliza na mpaka sasa tunakwenda kuvua.
Mnavuaje? Kwa masharti au mko huru kabisa kabisa?
Sisi kwa sasa tunavua pasipo shurti yoyote wala kulipa kitu chochote kwa mtu, ila tu majira yenyewe ndio yenyewe yamesababisha wavuvi washindwe kuvua kwa sababu hakuonekani mboga.
Tunataka tujue kwa ngambo ya serikali Aisha waruhusu mko huru kwa sababu mnavua bila tatizo yoyote. Kwenye wizara kuna matatizo gani ambayo mnayapitia kama magumu kwa ajili ya labda makaratasi ile ambayo inahusu nyinyi wavuvi kutumika kuwa huru kabisa kabisa? Kuna kuwa na aina mbalimbali ya makaratasi.
Asante sana, hizo aina zinapatikana na naweza omba serikali ijitahidi, kwa sababu mtu anapokwenda kuuzwa kitu anakosa kufuatilia, na mara nyingi wanapokuja kuuza vile vyeti vya wavuvi aiza leseni za watu wa zile nyavu, mara nyingi watu wanauzwa vyeti feki, na hivyo vyeti yule mtu anapokwenda kuviuza kwa wale wafanyakazi huku nyuma, sasa kuna kuja wakaguzi, wale wakaguzi afu waweka nini kama shamba zao. Kwa hiyo ningilihitaji serikali yetu inapotoa vile vyeti kwa ajili ya kuingiza nani hela kwenye mfuko wa serikali, isiwe inawatuma wale wale waliokuja kuuza vile vyeti, iwe inatuma watu wengine ili ihakikishe vile vyeti ni halali aidha sio halali. Kuna baadhi ya zimoja vyeti ambavyo tulizokwenda kuvipata, nafikiri ilikuwa 2013, 2014, kama wizara ya Agripeshe walikuja kutuuzia vyeti feki. Walikuwa na aina mbili ya vyeti, vyeti vya halali na vyeti visivyokuwa halali, lakini vyeti hivyo vilituleteaga matatizo hapo nyuma baada ya yule mtu kutuuzia vile vyeti. Kwa hiyo ningilihitaji serikali ikuwe makini kwa ajili ya kutoa hivyo vyeti, na wanapotoa vyeti wahakikishe vile vyeti ni vyeti halali ambavyo visiokuwa na usumbufu ya kwa ajili ya wale wanavyovitendea kazi.
Nataka maanisha kwamba serikali kwenye kitengo cha wizara ya Agripeshe wanahusisha vyeti visiokuwa halali kulingana na nini sasa ambacho mlichogundua ninyi kama wavuvi?
Sisi wavuvi kama tulivyokwenda kugundua, tuligundua kwamba wale wa bwana wanaweka wizara kuwa kama ya kwao, hawaweki wizara kuwa kama ya serikali, kwa sababu wanapokwenda kuuza vile vyeti, zile hela zote wanapokukusanya wanakusanya kwenye mifuko yao, hawakusanyi kwa ajili ya niaba ya serikali. Inamaanisha kwamba serikali inakwenda kupoteza hela kwa ajili ya faida ya mtu binafsi, na yule mtu anapokwenda kufanya vile hakuna azimio yoyote wanapokwenda kumchukulia. Kwa hiyo tungilihitaji serikali iwe na uchungu wa hela, iwe na uchungu wa wale wafanyakazi anapokwenda kushikwa na hatia fulani ya kuuza vile vyeti visivyokuwa halali, Mara moja wamuingize kwenye gereza ili iwe funzo kwa wengine.
Asante sana wandugu watazamaji wa Mmunga ML TV. Tulikuwa kwenye kipindi cha uvuvi na tulikuwa naye presidenti wa wavuvi kwenye kijiji cha Yungu.
Hatimaye tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Tujenge Fizi, na kuomba tu ndugu mtazamaji wa Mmunga ML TV usikose kusubscribe YouTube channel yetu Mmunga ML TV, usikose kucomment, kulike na kushare na watu wengine, na pia na kuomba zaidi sana usikose kusapoti TV yako hii ya ML TV. Bye bye.
Zone de Fizi.
Wow. Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.